Roll. Naam, mpenzi mtazamaji, tuko na the champion himself, kiongozi wa boka hapa Kenya, legendary Okwiri. Kwanza, the day is finally here manze, vurugu hii kitu imepigwa kelele sana online. Finally watu wanasema the day is here. Wewe kama professional boxer, sijui una feel aje about hii hype yote, mambo vile imekuwa ikiendelea?
Yes. Mwanzo kwanza nashukuru sana hao mavijana kusema kweli wamefanya boxing imetambulika hapa Kenya, na ningeomba sana venye boxing inatambulika hivi itambulike zaidi, manake hapa Kenya zile michezo zinatambulika sana. After athletics, next ni boxing kwa in terms of performance na katika discipline zote. So ningependa sana hii hype iendelee tu hivyo, ndio at least unajua pia boxing pia tupate jina mahali tukue mahali tulikuanga kitambo. Yes.
We najua umecheza professionally, obviously umesafiri, boxing inakulisha. Najua una kazi yako pale ingine kando, najua, lakini boxing inakulisha nini? What do you think is the future kwa boys kama hawa? Najua this is the first time wanaicheza professionally mbele ya watu. Walikuwa wanacheza tu pale labda kwa huko mtaani, lakini saa hii mpaka inawaletea do.
Kwanza ni poa sana kwa hii platform, especially kwa mama vijana na ama vijana ambao wameturn pro. Hii ni platform moja mzuri sana ambao at least nao wataonekana wakiweza kucheza mzuri pale wanaweza pata sponsorship, unaona? So hii platform naweza sema tu it is the best na ni kitu ambayo haijafanyika Kenya, unajua? So ninasema iendelee na masponsors wajitokeze kwa wengi wa support mchezo wa boxing, manake boxing kusema kweli ilikuwa inaenda kukufa. Now that at least ama influencers wameifanya nayo boxing inasikika, ningependa sana iendelee tu hivyo na isirudi nyuma kabisa. Yes.
Tumeona vile vile hiyo celeb culture vile umemention, ma influencer wanajaribu kupiga kelele. Walipiga kelele hadi imefikia hadi government.
Yes.
Though president aliingia in his personal capacity akatoa pesa, nimeona a few politicians here and there wametoa pesa. Sijui kama ni nini unaona maybe wanaweza enhance ama waingilie ndo hii boxing ya upro watu waanze from amateur level nini, kukuwe na hiyo enthusiasm watu waingie kucheza game.
Tayari sasa hivi venye ama influencers wamehype hiyo game sasa hivi, nafikiri sasa hivi Kenya sasa hivi venye tunaongea sasa hivi Kenya ile sport inaongelewa sana currently sasa hivi ni boxing inaongelewa. So mi ningeambia serikali zidi kusupport boxing, manake unajua pia ni kitambo sana upate mtu kama president ameongelea kuhusu boxing. Now that boxing na imeongelewa, now president anajua boxing inaendelea. Nafikiri boxing sasa inaendelea, iko na future. Yes, yeah.
What do you think, personally level, we kama professional, umepigana sasa umepigana game kama ngapi?
Sasa niko na 14 fights, nimeshinda 12, nimepoteza moja, nilipoteza South Africa, nikadraw moja, moja nilidraw nikiwa America.
Bouts ngapi?
Yes.
Hao vijana, this is their first time. Ni advice gani unaweza wapatia? Najua ile hype kunayo, maybe skills, tactics kidogo, ni nini unaweza waambia, message ya kuencourage ili wakicheza kesho wamejianika kwenye platform, watu wengi wamewawatch, how can they improve their sport better and better?
Ile kitu naweza sema, unajua, okay, ama influencers nimeona kitu cha kwanza ama vijana especially Majembe na Destroyer, wao wako na potential. Hata ukiangalia wakitrain, unaona hawa ni watu wakishikwa mkono, wakionyeshwa boxing, wakifundishwa boxing vizuri, watakuwa kitu, watakuwa machamp. So ile kitu naweza sema after hii fight, warudi kwa magym, warudi to basic boxing, wajifundishe basic boxing. Unajua boxing ina basic zake. Na hizo boxing hizo basic ukiziruka hapo juu utaona shida kidogo. Manake ni kama umeenda shule umeskip primary umeenda secondary. Sababu unaona lazima itakutatiza kidogo. So ningewaambia after hii fight ama vijana warudi kwa gym, wajifundishe, wa stick to basic, watafika mbali. Yeah.
We kama champ, maybe umepata chance ya ku interact nao maybe either kwa gym ama kutana nao ama wameku reach out wakasema ni aje champ?
Yeah. Wote washa reach out, hata Majembe kuna time tulikuwa tuna train hapo hiyo gym yetu. Tunani Mbavu alikujanga mpaka ile gym yetu hapo hapo Lavington AV. So ni watu nimeongea nao, hata tunaongea. Ni watu nimewapatia morale. Sio nataka wakishamaliza hii game warudi wa stick to basic, wajifundie tu basic. Within some months watakuwa wameiva. Yes.
Okwiri, ulikuwa among one of the first Kenyan boxers ku qualify for the Olympics. That was in 2016, if I'm not wrong. How was the experience back then, and hii ilikusaidia aje ku In terms of building you as a professional boxer?
Okay, national team niliingia ni 2006, but kutafuta Olympic hiyo sio kutafuta Olympic, unajua qualify Olympics haikuwa rahisi. Kupata hiyo chance, kupata kwenda continent, kwenda qualify ikuwa rahisi. So nimekuwa nikienda ma qualifiers kihata zikihata, but 2016 ilikubali na nikaweza qualify through gold medal. Niliweza kushinda Ghana, Nigeria, alafu finali nikakutana na Egypt nikamshinda, nikaweza kushinda gold medal.
Let's talk about your ABU middleweight title. Hii pia imekusaidia aje wewe as a person when you look at yourself in terms of achievement? Kwa sababu yeah, at that stage now you face some of the toughest boxers out here.
So ABU imenisaidia sana mpaka sasa hivi venye tunaongea hivi sasa. I am the only boxer, male boxer, Kenyan male boxer ambaye amequalify kucheza WBC ambayo naicheza tarehe 25 mwezi wa 4 hapa Nairobi KICC. So naweza sema ABU venye nilicheza ilinitengezea njia na ndio hii imeleta mpaka imefanya nime qualify kufanya nini? Kupata chance ya kuweza kucheza kuwakilisha Kenya katika kuchezea WBC ambayo itakuwa tarehe 25 mwezi wa 4 hapa KICC.
And maybe my last question will be, you have talked about hiyo transition ambayo we have seen now corporates coming on board. We have seen Odi are here part of this Majembe and Mbavu fight. Tonight also at the Edge Convention we have the SportPesa fight night. To you, how important is it kukuwa na these corporates on board now, pia players pia waweze ku earn from and the boxers waweze ku earn from these fights?
Mi personally, kitu kwanza, bila sponsors ya kunisponsor, especially SportPesa, kama sio SportPesa kunisponsor, sijui mimi ningelikuwa vipi. Manake tangu nitani professional, naweza sema SportPesa na Phoenix Casino ndio wamekuwa sponsors wangu wakubwa katika career yangu ya boxing. So ningehimiza ma sponsors wajitokeze kwa wingi waweze kusponsor mavijana waweze kuweza ku achieve goals zao. Yes.
Labda tumalizie, Champ Okwiri, tuambie from your assessment, general assessment to Pro. Kesho unaonaje hiyo main fight itaendaje?
Mi personally hiyo fight mi naona ikiwa 50-50, manake skill wise wako 50-50, height wako 50-50, weight wako 50-50. So hiyo fight iko 50-50. So tungoje tu matokeo kesho. Kesho tuende kwa wingi, Wakenya tujitokeze kwa wingi, tuende support ama vijana tuwapatie morale. Hiyo game iko 50-50. Yes.
Game yako as well umesema coming up soon. Ongelesha mafans pia wakusupport. Najua wewe kelele yako ni kwa ngumi.
Ndio, ile kitu naweza sema mafans wangu na masupporters wangu wote, niko na game tarehe 25 KICC, nitakuwa nachezea WBC African title. So ningeambia mafans wangu wakuje kwa wingi wanisupport na ushindi itabaki hapa hapa, manake Mtizeri nitampiga KO within 4 rounds atakuwa ameenda. Yes.
Shukran, champ.
Asante sana. Haya.